Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sharatu bitauhidi lilahi mubasmila saakhtim bidhikri lhamidi mujammila wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri luquli takammula thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala. Pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo anwani yangu inaitwa Ashabe tusaidu an iqlai an tadkhini, mimea iliyo bora kabisa, yani inaweza kumfanya mtu akaacha sigara, akaacha pombe, akaacha bangi, akaacha madawa ya kulevya, akaacha mirungi, akaacha sijui ya fyumu, sijui na vitu gani na vingine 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 vingi tu vyenye kuweza kulevya katika hali za namna hiyo. Inakuwaje katika hali ya namna hiyo? Ingawa hatuwezi kuvielezea vyote kwa pamoja, lakini vyote vinaingia katika mimea hii kwa idhini yake tabaraka wa taala. Fanya marejeo katika kitabu kinachoitwa Al-Adwiyat Al-Islamia Al-Jamia. Utakuta mwanachuoni ameelezea, mwanachuoni Fadilatu Dakturu Ahmad Abdu Audi Ad-Da'iyatu wal Fikr Al-Islamia, utakuta alivyoweza kutabakhari namna gani mimea hiyo inaweza ikatumika na kuweza kumfanya mtu akaweza kuacha bangi, akaacha pombe, akaacha sigara, akaacha dawa za kulevya, sijui akaacha unga, sijui akaacha na vingine, uraibu wote unaosumbua katika afya ya mwanadamu. Anasema yuan kathiran minan nasi min idimani nikotini wasajara wa huwa ma yu'thiru salbiyan ala sihatihim. Anasema watu wengi sana husumbuliwa sana na idiman, ile unywaji pombe, anapiga mtungi kweli kweli, yani akirudi huko analevya levya, na idimani pia ile ya nikotini, kumimina ile nini ile nikotini katika sajara zile zile sigara nazo automatically zinaathiri moja kwa moja katika siha ya mwanadamu. Wa kathira min almudkhinina yarghabuna fi liqilai an hadhihi alada alsayia, wengi wavuta sigara, wengi wanywa pombe, wengi wanywa madawa ya kulevya, wangependa sana kuacha hiyo hali ya kuweza kuacha hayo mavitu, walakin la yaarifuna min aina yabdauna, hawajui namna gani waweze kufanya, hawajui namna gani waweze kuacha. Wa yumkin albad'i fi iqla'i an tadkhini biistikhdami al-ashyai tabi'iyya mina dakhil al-matbakh. Sema sasa mwanazuoni kwamba sasa unaweza ukaacha pombe, sasa unaweza ukaacha sigara, sasa unaweza ukaacha madawa ya kulevya ukiwa nyumbani kwako tu, tena jikoni kwako, kwa kwenda kuipika dawa hii hapa inaitwa tadkhin. Naambie tu Sheikh Hamisi Suleimani, naitaka hiyo dawa inayoitwa tadkhin ambayo itaenda kumwachisha mtu bangi, sigara, pombe, nikotini, sijui nini na mambo mengi, uraibu ambao unamsumbua mwanadamu. Jipatie dawa hii kwa bei ya thamani ndogo, kwa dozi kamili ambayo atakayetumia mgonjwa wako ndani ya mwezi mmoja, dozi ya chupa 5 ndani ya mwezi mmoja kwa thamani ndogo kabisa yani, na utaenda kuona ajabu ya Rahmani, nini anachoenda kukitenda Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ameweka mimea katika ardhi ili tupate kuitumia. Sasa ikhwan, ndugu zangu, kuna adraru nikotin ala jismi ahamiha ziyadati mu'di lidarabat alqalb. Anasema madhara ya nikotin ambayo katika mwili wa mwanadamu, moja ya madhara ya nikotin kwa mwanadamu ni ziyadati mu'di lidarabat alqalbi, ni kwenda kuzidisha yale mapigo ya moyo.
Hayo mabangi, sijui masigara, mapombe, madawa ya kulevya katika hali za namna hiyo. Kwa nini inaenda kuzidisha mapigo ya moyo? Anasema nicotine huwa madatu alkimyaiya almawjudatu fi sajara. Anasema nicotine ni moja ya nini zile madini fulani, sijui niseme ni madini, sijui ni mavitu gani yale yamejazwa katika zile sigara. Wa huwa wahidu min sumumi alquluwiya alakthar sumia. Anasema nayo ni moja ya sumu, ni moja ya sumu ambayo imejazwa katika hiyo sigara. Wa idimani nabati tubakha, na hata hivyo inapatikana pia katika mimea ya tumbaku. Watatafaalu maa alahmadi litakwini alamlah, huenda kujitengeneza hiyo nicotine pamoja na amlahi za aina mbalimbali kwenda kutengeneza ahmad, yani ahmad na hiyo nicotine kwenda kujitengeneza kuwa amlah. Wayumkinu istikhdamiha fi adwiya, lakini pia hata hizo si tu katika sigara, bali hata katika madawa pia huwekwa nicotine, huwa zinawekwa katika baadhi ya madawa na amlahi za aina mbalimbali ili watu kwenda kutibiwa, edha kutulizwa miili yao na kadhalika, lakini mwisho wa siku kuna madhara ndani yake. Kwa hiyo hata kama wewe huvuti sigara, hunywi pombe, hunywi nini, lakini kuna baadhi ya madawa umeshakwisha kuyatumia, madhara yake ni sawa na mvuta sigara vile vile. Subhana malikil qudus. Dawa hii hapa inaitwa tadkhin katika hali ya namna hiyo. Lakini pia nicotine bisababi dhiqi alawiyati damawiya yusabib, nicotine pia inaweza ikasababisha dhiki ya mishipa ya damu katika ule utembeaji wa damu katika mwili wako. Nasema nicotine yusabibu irtifaa dhaghti dami wa dhafi awiyati damawiya. Nasema nicotine inaweza ikasababisha ukupanda kwa pressure, lakini pia na udhaifu wa mishipa ya damu inaweza ikapatikana katika hali ya namna hiyo. Tena mishipa ya damu yenyewe anasema allati tursilu dami ila alqalbi, inayorejesha damu kupeleka katika moyo. Wa hadha yumkinu an yuadi ila alami fi sadri, kitendo hicho kinaweza kikapelekea maumivu ya kifua kwa mtu huyo. Wayazidu min khatar al-ikhtishai adalati alqalbi, na kitendo hicho kinaweza kuletea maradhi ya adalati ya qalbi, ya mishipa ya moyo, au nubatul qalbiya, au nubat ya moyo wake ikaleta matatizo. Jitahidi uipate dawa hii, itaenda kukutibia tatizo la uvutaji sigara, unywaji pombe, unywaji madawa kulevya, uraibu, na hata yale madhara yaliyokwisha patikana katika mwili wako yataenda kuondoshwa kwa kupitia dawa hii kwa uwezo wake Muumba wa mbingu na ardhi. Lakini anasema nicotine yusabibu ziyadati natij alqalb. Nicotine inaweza kwenda kusababisha tatizo la kuzuka kwa maradhi mengine katika moyo. Anasema nicotine bimathabati amili kurunutirubia. Anasema nicotine bimathabati amil, yani inaenda kuthibitisha utendaji kazi wa kitu kinachoitwa kurunutirubia, ambayo wahadha tuani hii kurunuturubia tuani, yani inamaanisha annahu yazidu min muudili darabati alqalbi, kurunuturunia inaenda kuzidisha mapigo ya moyo katika mwili wa mwanadamu. Wayazidu min nataiji alqalbia, na inaenda kuzidisha uzalishaji wa maradhi mengine ya kimoyo. Wa huwa kimyat dami allati yatimu dakhiha ila jismi kula daqiqa.
Ambayo hayo mapigo tunasema inaenda kuzidisha mapigo ya moyo na kuzidisha shida zingine za katika moyo, ambayo miongoni mwa shida hizo ni kwenda kupunguza uenezaji wa damu katika mwili wa mwanadamu kwa kila dakika, katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde. Jitahidi uipate dawa hii inaitwa Tadkhini, itaenda kukusaidia. Lakini pia atadkhin, nikotin yusabibu adam intidhami darabati alqalbi, inaenda kupunguza kiwango cha mapigo ya moyo. Kiwango cha mapigo ya moyo kinashuka kabisa. Kwa nini? Nikotinu lahu taathiru munbagh ala alqalbi, asema nikotini inayo kiwango kikubwa sana cha kwenda kubusti moyo wa mwanadamu. Wasabibu hadha wabisababu hadha, na kwa sababu hiyo sasa, fa innal ashkhas alladhina yastahlikuna binikotini muarraduna likhatar isabati bihafqan, asema kwa sababu hiyo watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la nikotini wana uwezo mkubwa sana wa kwenda kupata na hatari ya mapigo ya moyo, wa maudhul darabat alqalbi saria, na kwenda kupata mapigo ya moyo ya mbio mbio, yani moyo pu, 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 yani katika hali za namna hiyo. Wa adami intidhami darabati alqalbi, na kukosekana utulivu wa mapigo yake ya moyo. Jipatie dawa hii inaitwa Tadkhini, itakuondoshea matatizo ya moyo, matatizo ya nicotine, matatizo ya sigara, matatizo ya bangi, matatizo ya ulevi, matatizo ya alkoholi nyingi ulizoweza kuzitumia na sumu za aina mbalimbali, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia nasema nicotine yusabibu ziyadati fi model tanafusi. Nicotine inaweza ikaleta tatizo la upumuaji. Kwa nini? Anasema nicotine yusabibu ziyadati fi model tanafusi wa kadhalika ziyadati fi intaji ifrazati tanafusia. Anasema nicotine inaweza kusababishia kuzidi kwa kiwango cha upumuaji, yani upumuaji wako ukawa ni wa haraka haraka, lakini kuzidisha intaji ifrazati tanafusia, ikazidisha nini ifrazati, yani kumwagika kwa upumuaji. Wa ala raghmi, na hata hivyo min anna tanbihi tanafusi yahduthu bijaraat almunkhafida, na hata hivyo inaweza ikatokea upumuaji ukatokea kwa jaraa ndogo sana ya upumuaji, yani kipimo kiwango kidogo sana cha upumuaji kikashuka pia. Yumkinu an tusabiba ajraati ziyadatan fi shalali juz'i tanafusia, lakini hata hivyo inaweza ikaleta nicotine tatizo la kiwango kidogo cha uwezekano wa mtu kupata stroke au kiharusi kwa sababu tu ya upumuaji, mimma yuadi ila fashali jihazi tanafusia walwafat. Kitendo hicho cha kupooza stroke ya upumuaji au stroke ya mapafu, kitendo hicho kitapelekea moja kwa moja mtu huyo mapafu yake kushindwa kuweza kupumua, kuvuta pumzi na kutoa, na hatimaye mtu huyu kikampelekea wafati, kwenda kufariki. Sasa kwa nini iwe hivyo? Jitahidi upate dawa yetu hii inaitwa Tadkhini, itaenda kukusaidia na kuondoshea mazito katika hali ya namna hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, ningeweza kuyazungumza mengi sana ya madawa haya ya uraibu. Kuna ile ziada timodil idi, kuzidi kwa idi, lakini pia irtibaki mod almaawiya, ningeweza kuielezea mapana yake na marefu yake, lakini ni muda nao hautoshi. Lakini itoshe tu ya kwamba dawa hii imekusanya mimea mingi sana ndani mwake ambayo inaifanya kuwa bora zaidi ya kuweza kumwachisha mtu sigareti, kumwachisha mtu pombe, kumwachisha mtu Bangi, madawa ya kulevya yale, unga sijui, lakini hata hivyo kwenda kuondosha zile athari ambazo zilishakwisha tendwa na vile vitu vya uraibu. Dozi yake ni chupa 5 hii, na inatumika ndani ya mwezi mmoja kwenye chai, juice, uji, soda, sijui supu. Almuhimu kwa namna yoyote ile. Unachukua tu kidogo tu unanyunyuza mle, unakoroga koroga vizuri kwenye supu yako unakunywa. Ukiitumia hii wallahi utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Inshallah mimi nikutakie kila kheri. Napatikana Dar es Salaam hapa. Kwa wale waliopo hapa Dar es Salaam wataweza kunipata tu kwa wepesi na nitawapatia dawa hii. Na kwa wale walioko mikoani basi nitakusafirishia kwa usafiri wa mabasi. Huo ni mkoa gani, wilaya gani, wewe niambie tu, toa oda yako nikufikishie. Na wale ambao walioko huko nchi za nje huko pia naweza kuwafikishia. Ulimwengu sasa ni kama kijiji. Nyumba ya Tiba na Dua itakufikishia huo mzigo wako huko ulipo. Almuhimu wewe niambie tu Sheikh Khamis Suleimani na Nyumba ya Tiba na Dua, na mimi naitaka hiyo dawa inayoitwa Tadkhini, basi nitakufikishia huko insha Allah. Haya ni kuage kwa siku hii ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tukutane katika vipindi vingine vijavyo. Niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.